Naitwa Allen Siso, ni askofu wa kanisa la Methodist Tanzania, jimbo la Dar es Salaam, na ni katibu mkuu pia wa kanisa la Methodist Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimeipata ya kuwepo katika semina hii muhimu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya special kabisa viongozi wa dini katika nchi hii ya Tanzania, na semina iliyohusu kupewa elimu ya uchaguzi katika nchi yetu hii, na hasa tunapoelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa, viongozi wake, na pia hata kwa uchaguzi wa rais mwaka ujao. Ni elimu ya maana sana, sikuwa nayo awali, lakini kupitia semina hii muhimu nimepata uelewa ambao nao nishawishi kuendelea kujifunza zaidi na kupata elimu hii ili nisaidie jamii, hasa ile ninayoiongoza kama wapiga kura, kama wanajamii katika nchi hii ya Tanzania. Na ingelikuwa ni vyema viongozi wote wa dini wakapata elimu hii ya kujua haki ya mpiga kura, haki ya anayechaguliwa, lakini pia kuisimamia amani katika nchi yetu pale inapotokea sintofahamu yoyote, pasipo kuchukua njia zinazoleta vurugu au mabishano, chuki. Lakini kupitia semina hii nimepata uelewa kwamba hata pale jambo ambalo halikufanyika na hata mwingine akaridhika, aidha mpiga kura au mchaguliwa, lakini bado ziko njia sahihi za kufuata zenye amani, zenye kuleta umoja katika taifa hili. Nimeifurahia semina hii na ninawapongeza sana waandaaji wa semina hii ambao kwa kweli walitukusanya pamoja na kutupa elimu hii muhimu katika taifa letu.
Jinsia ni pamoja na dini, kwamba anayegombea ni Mkristo mwenzetu lazima tumpe, anayegombea ni Muislamu mwenzetu lazima umpe. Kwenye masuala ya serikali na uongozi hakuna dini.
Mimi kwa jina naitwa Sheikh Mohamed Muhenga, ni Sheikh wa wilaya ya Kinondoni. Nimekuwepo hapa kwenye semina hii tangu jana na hivi leo tunahitimisha semina hii. Binafsi kwanza nimevutiwa na hii semina vile ilivyo, kwa sababu imetoa ujuzi, imetoa elimu kwa kiasi kikubwa kuweza kujua sheria za uchaguzi na kadhalika, haki alionayo mpiga kura na mambo mengine kadha kadha ambayo hayo mimi binafsi nilikuwa siyajui vizuri, na sasa nimeweza kuyajua angalau, ingawa si sana, lakini angalau nimepata angalau mwangaza. Kwa hili mimi nimelifurahia na limenipa moyo kuwa nitaendelea kuwa mjuzi zaidi kila ninapojifundisha. Hilo moja. Jambo jingine, ushiriki wa wale walioshiriki. Wengi walikuwa watu makini, wanafuatilia na bila kuchoka. Hili nalo limenifurahisha na nikutia moyo sana kuona jambo hili jambo zuri na liendelee ili watu waendelee kupata elimu, manake kutokupata elimu kwa jambo lolote linaweza kuonekana jambo baya, kumbe ni zuri kwa sababu kukosekana kwa elimu. Lakini ikishapatikana elimu, basi unaweza kujua kiwango cha uzuri ile jambo au ubaya wake kwa elimu utayopewa.
Mbali, upendo, amani na haki, haki, amani na upendo, dini mbalimbali. Mimi kwa jina naitwa Hajat Shamim Khan, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania Bara, JUWAKITA, chini ya BAKWATA. Lakini pia ni mjumbe wa IRCPT na mjumbe wa kamati za amani za hapa Dar es Salaam. Nimewahi kuwa mbunge wa Morogoro mjini na naibu waziri wa viwanda na biashara na naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Naishukuru chama changu na serikali yangu kunipatia nafasi hiyo. Kwa upande wa semina ya leo ya siku mbili toka jana, kwa kweli tumevuna makubwa, kwa sababu jinsi alivyotueleza mwanasheria kuhusu mabadiliko ya sheria ile ya uchaguzi, tumefurahi. Tumefurahi kwa sababu mengi yameelekea, kuna mengine bado najua tu serikali italeta. Isipokuwa kitu kilichonisononesha mimi ni kwamba sheria hii Au mabadiliko haya yapo kwa lugha ya Kiingereza, na sisi Watanzania tunahimizwa tupige kura. Watanzania wanaoishi mbali na jiji, milimani huko juu, mnafikiri watafuatilia lugha hii? Kwa hiyo mimi nashauri kwamba katika siku hizi mbili tuna BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania. Haya yaliyo tulioelekezwa leo ni machache tu, wanaweza kukaa vizuri wakatafsiri ili sote tuingie katika mchakato huu wa kupiga na kupigiwa kura. Hilo moja. Lakini pili, kwa upande wa wanawake, tunasema wanawake tuna haki ya kupigiwa kura na tuna haki ya kugombea. Sasa lugha ndio hiyo. Mimi najua wanawake wengi hawaelewi. Najua katika uchaguzi wa uliopita tuliwaita wanawake kabla kuhamasisha na tuliwaita baada ya uchaguzi. Sasa waliokuja kuhamasishwa walikuwa zaidi ya 100. Walirudi wote 100, lakini waliochaguliwa walikuwa hawajafika hata 10. Tatizo nini? Tatizo kwanza, kanuni za vyama vyetu hivi vya siasa haviwafikii. Ukiwauliza kwa nini, oh, mimi niliambiwa umechelewa kurudisha fomu. Ehe, kanuni yako inasemaje? Anasema mimi sina, sijui. Naona. Kwa hiyo kanuni ziwafikie sisi wananchi mapema, ili sisi viongozi wa dini tuendelee kuwaelimisha waumini wetu. Ni muhimu sana. Hapo tumeelekezwa kwamba katika uchaguzi ule watu waliojitokeza walikuwa sijui milioni sikumbuki walivyosema, lakini kidogo sana. Sasa kama hatukuwaelimisha watu, na sasa hivi kuna matatizo, maji hamna, mara hiki hamna, mara kile kimna, hatahangaikia uchumi, hatahangaikia matatizo yake kwa sababu hajui, haelewi. Kiingereza sawa, tumekubali Kiingereza na Kiswahili, lakini wengi wetu tunazungumza Kiswahili, tutaelewa humu? Sijui, ndio mawazo yangu, lakini kuelewa tumeelewa. Tukirudi tutakwenda kuwa
Fedha. Kwa hiyo kama viongozi wa dini tujitahidi kukemea vitendo vyote vya rushwa vitakavyopelekea ili umchague mtu fulani. Usikubali wewe kama kiongozi wa dini ukemee. Pointi yetu nyingine ni kutoa elimu juu ya faida ya uchaguzi, kuchagua au kuchaguliwa. Kiongozi wa dini unapaswa kutoa hiyo elimu kwa
Kutoonyesha hisia zao za kisiasa. Nilisema Dr. Yatosha hapa amezungumza kinini kiurefu, kutoonyesha hisia zetu za kisiasa, lakini pia tusikubali kutumia membari kufanya kampeni. Dr. Yatosha pia alisikiliza akisema juu ya madhabahu, yeye alisema madhabahu, lakini pia kutokubali kutumiwa vibaya na wanasiasa, yani ni marufuku. Sisi tumesema ni marufuku kutokubali kutumia madhabahu yetu katika mazingira hayo ambayo tuliokuwa nayo. Haya mambo mengi sana Dr. Yatosha ameyafafanua zaidi, lakini kwa sababu kuna wenzangu hao ambao tulioshiriki, kama kuna jambo ambalo nimelisahau, kwa heshima kubwa ya mwenyekiti wangu Rais Mkali, basi nakaribisha wale viongozi wangu, kama kuna jambo ambalo nimelisahau tunataka tuongezee ili tuwaelimishe zaidi.
Wafungwa chini ya miezi 6 waweza akapiga kura. Wafungwa na mahabusu kwa miezi 6 gerezani waweza akapiga kura, lakini wafungwa wengine hawa, lakini Kenya, Marekani, wafungwa aina yote wanapiga kura. Kulikuwa tuna na vituo pale gerezani, wanaweka katibu pale, Napiga kura, zinahesabiwa, zinabandikwa. Tanzania tumekataa. Ndio kidogo tumeweka hao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.